Angalia Al Kheri Online TV.
Namna gani tunapaswa kuishi kwenye dunia hii ambayo ina mambo mengi ambayo yametuzidi uwezo. Baada hapo, asubuhi tutakwenda kufanya mazoezi. Kila mmoja nakumbuka ratiba ya Jumamosi na Jumapili, tutafanya mazoezi ya kukimbia. Tutapanga ruti aidha kutoka shuleni Kirinjiko kwenda mpaka Kibaoni ambao ni kilomita 1.5 haija point 4. Ama kutoka pale kwenda mpaka nyuma milima kule njia kwenda Gonja, tunakwenda tunakimbia, tunarudi, tunaoga, tunapata uji. Uji upo mkurugenzi? Upo. Tunapata uji. Baada hapo tunaingia kwenye maadhimisho yetu. Tutakuwa na ugeni kutoka sehemu mbalimbali, wageni wa kidini na wageni kutoka serikalini, kwa sababu jambo hili ni kubwa, tungependa kuona linapata baraka kutoka nyanja zote ndani ya Tanzania hii. Tutakuwa na mkutano huo wa takriban siku nzima kwa ajili ya kupokea ripoti ya shule ilipotoka, ilipo na inapoelekea, lakini vile vile shule watatueleza wao sasa wanahitaji sisi wana Kirinjiko tufanye kitu gani kwa ajili ya shule yetu. Na jambo ambalo shule watapendekeza kutoka kwetu ndilo ambalo wana Kirinjiko tutalichukua na kwenda kuanza kulifanyia kazi na kwenda kulitekeleza. Kama shule itasema ina shida na kitu fulani, basi itakuwa ni wajibu wetu wana Kirinjiko kulibeba hilo. Na mimi niseme kitu kimoja, tumechelewa sana kama wana Kirinjiko kuwa na umoja wenye nguvu wa kuisaidia shule yetu. Alumni nyingine zinafanya matukio makubwa sana kwenye shule zao, zinasaidia shule yao pakubwa mno. Sasa na sisi umefika muda muafaka wa kuisaidia shule yetu. Pamoja na ukweli kwamba walimu walikuwa wanalipwa, lakini walikuwa wanafanya kazi ya ziada kutulea sisi. Kwa hatuna budi na sisi kufanya kazi ya ziada kuilea Kirinjiko yetu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kurejesha kwenye shule yetu. Lakini hizo ndiyo sadaka jaria zenyewe ambazo tukizifanya kwa moyo tutapata malipo yake. Kwa hiyo hili hatuwezi kulisema sasa kwa sababu bado shule haijatuambia na changamoto gani. Lakini kibinadamu I'm very sure ya kwamba shule ina changamoto ambazo shule ingependa kwa namna moja ama nyingine sisi wana Kirinjiko tushiriki kwenye kuzitatua. Kwa hiyo kwenye maadhimisho yetu tutapokea ripoti kutoka shule ambayo itaonesha wanahitaji mchango gani kutoka kwetu, na sisi wajibu wetu itakuwa ni kuchangia ili kuondoa changamoto hiyo. Hatuwezi kumaliza changamoto zote za Kirinjiko, maana imeshakuwa taasisi kubwa, maana yake ina changamoto nyingi vile vile, lakini mojawapo ndogo tunaweza kuitatua kadri Allah atakavyotuafikisha. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, kuna watu wa mikoani. Zipo kanda ambazo zina watu wengi, ikiwemo ukitoa ya Dar es Salaam ambayo ina watu wengi, lakini tuna kanda ya Ziwa ambayo na yenyewe vile vile na watu wengi. Yuko mtu wetu maalum tunafanya naye mawasiliano, yeye yuko Tabora, ili aweze kuorganize usafiri wa watu wa Tabora, Mwanza, Singida, Dodoma waweze kuja Kirinjiko. Vivyo hivyo kanda kaskazini kwa maana ya Moshi na Arusha, na kwenyewe tunafanya utaratibu na tupo na mtu ambaye tunazungumza naye ili aweze kusimamia utaratibu wa usafiri kutoka Moshi na Arusha ili waweze kuhudhuria maadhimisho haya. Vivyo hivyo kwa watu wa Tanga na Pwani, na kwenyewe tunafanya utaratibu, lakini kwa watu wa Pwani wanaweza kujiunga na watu wa Dar es Salaam ili kuja kuhudhuria maadhimisho haya. Tungependa kuona kila mwana Kirinjiko aliyesoma shule ya msingi, aliyesoma sekondari, aliyesoma chuo na aliyesoma ufundi na aliyefundisha Kirinjiko pamoja na kuhudumu Kirinjiko ahudhurie maadhimisho haya kwa mustakabali wa Kirinjiko yetu. Pamoja na mambo mengine, lakini moja kampeni yetu kubwa ni kuirejesha Kirinjiko kwenye ubora wake. Tunataka hivi sasa mzazi wa Kiislamu anapotaka kumpeleka mwanaye shule, basi option ya kwanza Iwe ni Kirinjiko. Kama ilivyokuwa miaka ya 2003, 2002, mzazi anapofikiria kumpeleka mwanaye shule ya Kiislamu, basi option yake ya kwanza iwe ni Kirinjiko. Ndiyo kampeni yetu hiyo ambayo kila mwana Kirinjiko hivi sasa anapaswa kuondoka nayo, ya kwamba tunataka kuifanya Kirinjiko irejee kwenye ubora wake, ubora wa kimalezi kwa maana ya kiimani na ubora wa kitaaluma kwa maana ya kufaulu. Lazima watu watakaotoka Kirinjiko wawe na imani thabiti, lakini kama haitoshi wawe na ufaulu mkubwa na ufaulu mzuri. Jambo lisipokuwa na activities mbalimbali lina dorora. Kwa hiyo sisi kama wana Kirinjiko hasa wa Dar es Salaam tumeandaa mfululizo wa matukio mbalimbali kwa ajili ya kulifanya jambo letu hili kuwa live. Matukio ambayo tumeandaa ni pamoja na kutembelea vituo mbalimbali vya watoto yatima, kwenda kutembelea hospitali, lakini tuna mwezi wa Ramadhani unakuja, mwezi wa tatu insha Allah, tutakuwa na iftari ya pamoja wana Kirinjiko kutoka sehemu mbalimbali. Katika sehemu ambayo tutakayochagua tunakutana, tunafuturu kwa pamoja, aidha wenyewe kwa wenyewe ama kufuturu na watu wenye mahitaji maalum. Lengo lote hilo ni kutengeneza build up kuelekea kwenye tukio letu hilo. Na kwa wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine, hasa wenye makampuni matajiri ambao wangependa kudhamini tukio letu hili, basi tunakaribisha, milango iko wazi. Lakini ni yale matangazo yote ambayo yanaendana na imani ya dini ya Kiislamu. Usije ukatudhamini hapa na wazee wa PMTV. Tunawajua. Tunawafahamu eh? Kwa hiyo yote ambaye atahitaji kudhamini, kama ni safari, kama ni maji, chochote ambacho kina sense of sponsorship, sisi tuko tayari kukipokea na tutamtangaza kwa nguvu kubwa, kwa kazi kubwa ambayo atakuwa thamani kubwa ambayo atakuwa ametupatia.
Unaangalia Al Kheri Online TV.